Moja ya video clip inayotambaa mtandaoni inamuonyesha Baba Levo akiwa amefika pale nchini Marekani, na amefika Marekani, ameweza kufika eneo ambalo amefungwa jamani kwa jina la Sean Combs maarufu kama Puff Daddy, ambapo tunaona ameenda kufungwa kwenye gereza la MDC, Metropolitan Detention Center lililoko pale nchini Marekani. Sasa Baba Levo ameweza kushare nasi. Kama unavyojua Baba Levo ni influencer kama ilivyokuwa Mwijaku, lakini pia ni brand ambassador kwenye makampuni makubwa. Sasa naona ameweza kufika pale nchini Marekani na ameweza kuonyesha upendo wa dhati kwa mashabiki zake, kuonyesha alipofungwa P Diddy, au sio? Na kwenye gereza bwana, inasemekana kwamba hakuna AC, hakuna vitu vizuri ambavyo kwa namna moja ama nyingine utavipata sehemu nyingine, au sio? Sasa yeye mwenyewe akasema kwamba ameweza kufika pale nchini Marekani na ameandika hivi kwamba Baba Levo afika gerezani alipofungwa P Diddy, akiandika kwamba nimefika alipofungwa P Diddy sasa, au sio? Sasa baada ya kusema hilo watu wamekuja ku comment, umeenda kumtembelea mume wa bosi wako? So unajua utani ule. Amesema hasa yeye kaenda kama nani au anataka kipako. Anasema ameenda kumtembelea shemeji, umeenda kumuonyesha kumuona shemeji yako, unaweza tumevamiwa, tutadanganya watu nini tena? Nani alimpa Baba Levo visa? Jamani, mnatukosea sana. Mlisema ila watu wa Wasafi mimi nina mashaka nao. Kwa staili hiyo tajiri Leonardo Diamond atakupata na wewe soon, au sio? Yes. Mwingine akaandika hapa ukiona ukaona kwamba kafaidi ukaamua na wewe kwenda. Mondi kakutuma umsisitize Diddy asiposti picha zake, hata atakupidi shauri yako, umeenda kuwatch movie. Mwingine sema panda juu ukacheze naye basketball, au sio? Kwa hiyo hilo ndo gereza. Lakini pia aliomba kumuoji P Diddy akiwa gerezani. Unajua ili gereza bwana sio mchezo, ni kiukweli ni gereza kubwa sana. Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu kwa subscribe.